إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وأستاذنا ومعلمنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وسلم، وصفيه من خلقه وخريب. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، كما قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ndugu zanguni katika imani, nahiusia nafsi yangu sambamba na kuhusieni katika masuala mazima ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha tuthibitishia kwamba hakuna atakayefaulu katika mgongo wa ardhi isipokuwa yule mwenye kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale aliposema inna lilmuttaqina mafaza, kwamba kwa hakika si vinginevyo wamefaulu wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Azza wa Jalla atujalie tu miongoni mwa wenye kumcha yeye muda wote. Ndugu zanguni katika imani, kwa uchache kabisa insha Allahu Ta'ala tuangalie kidogo juu ya subira na faida ambazo zinapatikana kwa yule ambaye mwenye kusubiri. Asubira, subira ni miongoni mwa amali ama miongoni mwa matendo ambayo ni yenye ujira mkubwa kwelikweli, lakini ndio miongoni mwa matendo ambayo ni magumu kwelikweli mwanadamu kuyafanya. Ni magumu kwelikweli mtu kujiingiza katika subira moja kwa moja, ni vigumu kwelikweli. Lakini mtu ambaye atashikamana na subira, mtu ambaye atakuwa mwenye kusubiri pindi ya harakati mbalimbali, mambo mbalimbali yanapokuwa yanamkuta, basi mtu huyu ana ujira mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ista'inu bis-sala, ista'inu bis-sabri was-salat, inna Allaha ma'as sabirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukumbusha akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini, enyi ambao mnamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ista'inu bis-sabri was-salat, ista'inu bis-sabri was-salat. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia maneno hayo, enyi ambao mmekwisha amini, shikamaneni juu ya kusubiri na swala, takeni msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kusubiri na swala. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja na wale wenye kusubiri. Allah tu ameanza kwa kutuita katika wito wa kiimani, enyi ambao mmeamini. Ni kina nani walioamini? Ni wale ambao wameingia katika kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha, wakayaacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekataza, wakafuata barabara mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanaingia katika imani. Hasa watu hawa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia ista'inu bisabri wassala, shikamaneni, kimbilieni, takeni msaada kwa Allah kwa kusubiri na kusali. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale wanaokuwa na subra. Ndugu zangu katika imani, subra ni jambo zito kweli kweli. Subra ni katika jambo zito kweli kweli, kwa sababu watu wengi huwa wanadhani wapo katika subra, lakini kumbe sivyo ndivyo ambavyo wenyewe wakiwa wanadhani. Subra inaanza pale ambapo mtu imeshakukuta jambo moja kwa moja kamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah, hili jambo limetoka kwako wewe, ukawa mwenye kusubiri. Lakini watu wengi wakikutwa na mitihani wanahangaika harakati mbalimbali, labda atakuwa kwa fulani, labda itakuwa kwa fulani, labda itakuwa kwa fulani. Ikishindwa kabisa anasema basi ngoja nimwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Hii sio katika subira. Subira inaanza mwanzoni kabisa mwa jambo. Unapatwa na mtihani, Allah anaanza kukuangalia pindi ambapo mtihani umekufika. Vipi utashikamana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi utaamua kuambatana na yale mafundisho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha? Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika nyingine, anasema ya ayyuhalladhina amanu, anatuita tena katika wito wa imani, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah anatuambia subirini, kuweni na subra na shindaneni katika kusubiri. Wattaqullah, kisha mumche Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tuflihun, ili muweze kupata kufaulu. Ndugu zangu katika imani, Allah tena ametuita katika mara nyingine, ya ayyuhalladhina amanu, kuweni na subra, shindaneni katika kusubiri, kesheni kuwa na subira. Lakini sivyo hivyo tu, wattaqullah, mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake msisubiri kinyume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subra ifanyaje? Imwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullah la'allakum tuflihun. Allah anasema mcheni Allah subhanahu wa ta'ala la'allakum tuflihun, ili muweze kupata kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, kwa nini tunaambizana kuwa na subra? Tunaambizana kuwa na subra kwa sababu gani? Maisha yote tunayoyaishi katika ulimwengu huu ni katika mitihani. Iwe katika mambo ya khairati ni mtihani, iwe katika mambo ya shari ni mtihani, iwe katika maradhi ni mtihani, iwe katika afya ni mtihani, iwe katika mali ni mtihani, iwe katika umaskini ni mtihani, iwe katika utajiri ni mtihani. Vyote hivi ambavyo tunavyo navyo katika mgongo ardhi, tupo katika mtihani. Ni vipi, ni nani ambaye atashinda katika mtihani hii? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, wala nabluwannakum bishay'in, na tutakupimeni sisi na tutakupeni mitihani bishay'in, kwa jambo lolote lile. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' wa naqs min al-amwal wal-anfus wath-thamarat wa bashshir as-sabirin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala nabluwannakum bishay'in, na tutakupeni mitihani kwa kitu chochote, min al-khawf, kutokana na hofu. Tayari Allah anatupa mtihani kutokana na kuhofia kitu chochote kile. Waljuu, na njaa pia ni katika mitihani. Wa naqs min al-amwal, na kupungukiwa kwa mali, wal anfus, na kuondokewa kwa nafsi, wathamarat, na matunda. Wabashiri sabirin, kisha Allah anasema wabashirieni wenye kusubiri, wapeni bishara kwa njema wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao pindi ambapo wanapata na msiba, wanapata na matatizo, qalu, wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Kwamba hakika sisi ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tutarejea. Allah anasema wapeni bishara watu hawa. Kwa jambo lolote ambalo tunaishi nalo katika mgongo huu wa ardhi ni katika mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi tutaliendea? Vipi tutakuwa na subira na jambo hilo? Ukiwa na njaa ni katika mtihani, ukiondokewa na mtu katika mtihani, ukipungukiwa mali ni katika mtihani. Allah anatuangalia ni nani atakuwa miongoni mwetu mwenye kusubiri. Ndio maana Allah akasema wabashiri sabirin, wapeni bishara kwa njema wale wenye kusubiri, alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao wanapata na matatizo mbalimbali, qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wakisema sisi ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa ni wenye kurejea. Maneno haya ni mepesi kuyatamka katika kinywa pindi ambapo hujafikwa na mtihani. Na watu wanaweza wakasema, mbona kweli hayo ni maneno mepesi? Kwa sababu gani? Mitihani tunayopewa sisi ndugu zanguni ni kutokana na kiasi cha imani zetu. Imani zetu ndogo. Allah hawezi kukupa mtihani mzito wakati imani yako tayari ni dhaifu. Wale ambao wanakutana na mitihani mikubwa ni wale ambao pia wana imani zao ni kubwa. Allah anakupima kadri imani yako vilivyo. Huwezi ukapewa mtihani wa form 2 wakati uko darasa la 6. Unapewa mtihani kutokana na uwezo wako ulivyo. Huo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah anatuambia tuwape bishara ya njema wale ambao pindi wanapofikwa na matatizo wanakimbilia kwake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu hawa ambao wanakimbilia kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwaacha hivi hivi tu, akasema watu hawa watawalipa malipo yaliyokuwa makubwa. Akasema ulaika alayhimus salawatu, ulaika alayhimus salawatu, watu hawa wana msamaha mbele ya Allah Subhanahu min rabbikum, kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa rahma, sio msamaha, tuna huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala ziko juu yake, ziko juu ya watu hawa ambao wamesema qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu hawa ambao wakawa na subira katika mitihani na wakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ulaika alayhimus salawatu min rabbikum, watu hawa wana msamaha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa rahma, sivyo hivyo tu na huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ulaika humul muhtadun, na watu hawa ni katika wale ambao wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale walioongoka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, turejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuchukue mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzikimbilie fadhila ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazitoa pindi pale mwanadamu anapofikwa na mtihani akawa ni mwenye kusubiri. Ndugu zanguni, ni ajabu sana kwa mambo ya muumini, ni ajabu sana kwa mambo ya muumini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ajaban li amri almu'min, ni ajabu sana kwa jambo la mu'min, ni ajabu sana kwa mambo ya mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khairan, inna amrahu kullahu lahu khairan, hakika ya mambo ya mu'mini kwake yeye yote ni ya khairi, hakika mambo ya mu'mini kwake yeye yote ni ya khairi. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na haiwi hivi kwa mtu yoyote isipokuwa kwa yule mtu ambaye ni mu'mini. In asabatuhum sarra'u shakara, pindi ambapo anapata jambo lenye kufurahisha, anapopata jambo lenye kumfurahisha shakara, anakuwa ni mwenye kumshukuru mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, fakana khairan lahu, na inakuwa ni khairi kwake yeye. Wa in asabatuhum dharra'u sabara, lakini pindi anapopata jambo lenye mtihani, anapopata madhara, sabara, anakuwa anasubira, fakana khaira lahu, inakuwa ni khairi kwake yeye. Subhanallah, huyu ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani muumini hatakuchomwa tule na mwiba ukasubiri kwamba hili jambo Allah liliandika litanikuta, ukawa hauna shaka na katika jambo ambalo linakufika, ukiamini haya yote yapo katika mipango Allah Subhanahu wa Ta'ala, fakana khaira lahu, inakuwa ni khairi kwako wewe. Haya ndio mambo ya muumini. Lakini leo hii sisi hata ile mitihani ambayo tunaitafuta kwa mikono yetu wenyewe Tunamzingizia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kuna mitihani tunaichuma kutokana na mikono yetu wenyewe, lakini kisha lawama tunazipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah, mitihani mitihani, kumbe mitihani mingine hata Allah mwenyewe hakupi, unaichuma kutokana na mikono yako mwenyewe. Ndugu zanguni katika imani, tujikithirishe sana, tujifikirie sana katika maisha haya ambayo tunaishi, ni vipi tutaamini ama tutathamini ama tutatambua kwamba kila jambo ambalo linamkuta muumini ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwishalikadiria. Ni vipi utalipokea jambo hilo? Lazima imani yako iwe barabara, lazima imani yako iwe madhubuti. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fattaqullaha la'allakum tuflihun, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala ili mpate kufaulu. Sio kusimama tu kuwa na subra, una subra afu haumchi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote, maanake basi utakosa ufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fattaqullaha la'allakum tuflihun, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala ili muweze kupata kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa wenye kusubiri. Barakallahu li bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum ayati wa dhikril hakim wa qul qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, thumma innal hamdalillahi hamdan tayyiban kathiran mubarakan fihi, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nahihusia nafsi yangu kwa mara nyingine sambamba na kuwahusieni katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio asbabu ya sisi kufanikiwa. Ndugu zanguni, tukiangalia kwa uchache katika hotuba yetu ya kwanza, tukiwa tunaendelea kuangalia juu ya kuwa na subra, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika aya nyingine, anasema Qul ya ibadi alladhina amanu taqullaha rabbakum lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasanat wa ardullaha wasi'a innama yuwaffa as-sabirun ajrahum bighairi hisab. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia kul ya ibad, anamwambia Mtume, waambie enyi waja wangu, kul ya ibadi alladhina amanu, enyi waja wangu ambao mmeamini, taqu rabbakum lilladhina ahsanu, mcheni Mola wenu kwa wale mnaofanya kwa mema, kwa wale ambao wanafanya mema, fi hadhihi dunya, katika maisha haya dunia, hasanat, watalipwa kwa mema. Allah anatuambia enyi ambao mmeamini, mcheni Mola wenu, na kwa wale ambao wanafanya mema katika maisha haya dunia, basi watalipwa mema. Wa ardullaha wasi, na ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pana kweli kweli. Tafuteni mema katika sehemu yote katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa. Innama yuwaffa as-sabirun ajrahum bighairi hisab, hakika yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalipa wale wenye kusubiri malipo yao pasina hisabu. Wale ambao watashikamana na kusubiri pindi mambo mbalimbali yanapowakuta katika mgongo huu wa ardhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi kuwalipa malipo yao pasina hisabu. Na Allah anajivunia sana watu hawa wenye kusubiri. Allah anajivunia sana watu hawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wa nablu akhbarakum. Allah anasema wala nabluwannakum, na tutakupeni mitihani, hatta na'lama almujahidina minkum, mpaka tumfahamu ni yupi ambaye anaisimamia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kweli kweli miongoni mwenu, wasabirin, kisha akawa na subira anapomkuta madhila mbalimbali, wanabilu akhbarakum, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aje azidhihirishe zile habari zao watu hao, kwamba wale ambao wanasubiri pindi mambo mbalimbali yanapowakuta katika dini, Allah Subhanahu wa Ta'ala hizi habari ambazo wenyewe wamekuwa wamezisubiri, basi Allah atakuwa yeye ni mwenye kuja kuzihadisia hizi habari. Kwa Ndugu zangu katika imani, turejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtakeni msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tushikamaneni katika kuwa na subira, kwani hakika hakuna tutakapopata malipo makubwa mfano watu ambao wenye kuwa wenye subira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah anasema anawalipa watu hawa wenye kusubiri malipo yao pasina hisabu yoyote. Kwa sababu gani? Subira si katika jambo dogo. Subira ni katika mambo yaliyokuwa mazito kweli kweli. Mtu anaondokewa na familia yake, anaondokewa na wanaye, anapungukiwa na mali yake, ima anafilisika, anaibiwa. Wakati vitendo hivi vimetokea, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Si katika imani iliyokuwa ndogo, ni katika jambo kubwa kweli kweli. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaahidi mtu huyu atadhihirisha habari zake kwamba huyu alishikamana na kusubiri pindi ambapo yamemkuta madhila, pindi ambapo amekutana na mitihani yangu, akajua hii imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si vinginevyo. Watu hawa Allah akaahidi kuwalipa leo malipo yaliyokuwa makubwa. Kwa hata sisi ndugu zanguni katika imani, tukitaraji malipo yaliyokuwa makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatupasa tushikamane na subira. Si jambo dogo tu mtu anakimbilia kwa mtu fulani, mtu anakwenda kutafuta ni vipi katika maisha yangu, mbona si hayaendi ninavyotaka. Hapana, maisha yako hayawezi kwenda unavyotaka mpaka ufanye anachotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio kanuni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya anachokitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Allah akupe wewe ambacho unakitaka. Ukiona mambo yako yanakwenda tofauti na unavyodhani na unavyotaraji, rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapi umeacha mwongozo? Wapi umeacha taratibu za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu Allah anakuongoza kule ambako wewe unakutaka. Ukiacha kufuata yale kwa mazuri ukakimbilia katika mabaya, Allah anakuelekeza katika mabaya yako mpaka wewe utakapoamua kugeuka. Na wala Allah habadilishi kaumu ya watu isipokuwa watu wenyewe wakaamua kubadilika. Kwa ndugu zangu katika imani, tubadilike, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze tukapata yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi. Qala Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayi'atina wa tawaffana ma'al abrar bi rahmatika ya aziz ya ghaffar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina wa ilman nafi'a wa rizqan tayyib wa 'amalan mutaqabbal bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa la dhikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salat.
Allah.